Mara baada ya Yanga kuondolewa katika michuano ya Kombe la Mapinduzi kwa mikwaju ya penalti 9-8 na Azam FC, na Azam FC ambao ni mabingwa wa kihistoria ya michuano hii kutinga hatua ya fainali, tukapata nafasi ya kuzungumza na kocha wao Cedric Kaze. Ana nini cha kuzungumza na nadhani ni kwa nini imepoteza mchezo huu tofauti na matarajio ya mashabiki wengi wa Yanga ambao walikuwa wanatamani kuona timu yao inatetea ubingwa wao kwa mara nyingine tena.
Naweza sema kama hatukuanza mchezo vizuri, tumeanza taratibu sana. Tumeenda kuingia kwenye dakika 20 za mwisho za kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili tumeingia vizuri, lakini tumekosa utulivu wakati tunafika kwenye halfu ya mwenzetu. Maamuzi mazuri. Tukaenda kwenye penalty. Ukishaenda kwenye penalty inakuwa ni 50-50. Mipango yenye tulikuwa tumepanga haikuzaa matunda. Kwa hiyo tunapongeza Azam, wamefanya mchezo mzuri. Sisi tunaenda kujipanga kwenye ligi tuhakikishe tunabaki kwenye tupo.
Swali coach, wakati mchezo unaelekea mwisho, tuseme mabadiliko ya mwamuzi, lakini mlinda mlango aliingia akaonekana kuwa uwezo wa kucheza penalty. Nini ambacho kilikusukuma kuamua kumtoa kwenye pitch? Uwezo wa mazoezini ama ilikuwa ni pressure ya mabadiliko ya mchezo?
Nikizani hakuna pressure ya mabadiliko yenye inakuaga kwa goalkeeper. Ni kitu chenye kimekuwa kimepangwa kwenye mazoezi, na ndio maana unaona hata wachezaji wenye wanaenda kupiga penalty kuna namba 1 mpaka namba 10, namba 9 wala namba 10. Hiyo yote ni kitu chenye kinakuwa kimepangwa kwenye mazoezi. Unfortunately, mabadiliko hayakuzaa matunda. Hiyo ni kazi ya kwangu. Nimekamata risk, nimekamata option ya kufanya hivyo. Haikuenda gisi tulikuwa tunatarajia. Tunaenda kujipanga kwenye mechi za kufuata. Asante.